Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi wa mustafahu wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Hajawta Muhammadan faajabtu anhu. Hajawta Muhammadan faajabtu anhu wa 'inda Allahi fi dhaka al-jaza'u. Hajawta Muhammadan barran taqiyan rasulullahi shimatuhu alwafa'u fa inna abi wa waliduhu wa irdi la'irdu Muhammadin minkum waqa'u. Ma'ashara almuslimin, baada ya kumshukuru alhaqu subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, abiyat nilizozisoma mbele yenu ni abiyat ya Sayyidina Hassan ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, difa'an an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akimtetea bwana mtume alayhi salatu wassalam. Na masala ya ad-difaa juu ya mtume alayhi salatu wassalam hayakuanzwa na masahaba, bali malaika vile vile walisimama difaan an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-Maghazi na al-Imam Muslim katika kitabu al-Fadhail kutoka kwa Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhuma. Sayyidina Sa'd asema ra'aytu rajulaini an yamini rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yasarihi yawma Uhud alayhima thiyabu bidhin yuqatilani anhu ka ashaddi alqitali ma ra'aytuhuma qablu wala ba'd. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas asema ra'aytu rajulaini an yamini rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yasarihi yawma Uhud, niliwaona watu wawili upande wa kulia wa mtumi na upande wa kushoto siku ya vita vya Uhud. Asema alayhima thiyabu bidhin, watu wawili hawa wamevaa nguo nyeupe. Yuqatilani anhu ka ashaddi alqitali, wanamtetea mtumi na wanamhami mtumi na wanamnusuru mtumi, wanamfanyia difaa mtumi kwa kila namna katika vita vya Uhud. Sayyidina Saad asema ma raaituhuma qablu wala ba'du, sijawaonapo kabla wala baada watu wawili kama hawa. Mtume alayhi salatu wassalam alipata difaa kutoka kwa malaika. La shangaza hili? La, halishangazi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'anul Karim yeye ndiyo aliyesema fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Kama sijakosea, mwanzo wa suratu Tahrim aya ya 4, in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika dhahir.
Na kuna watu pengine waweza sema aya hizi ziliwashukia wake wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Twawaambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alipata difaa kutoka kwa malaika, na sio wa kwanza malaika, bali Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahdi ya kumnusuru Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Ndo ukisoma katika Suratu Tauba aya ya 40, Allah anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, musipomnusuru Allah alimnusuru na Allah atamnusuru. Na analithibitisha hili Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Anapokea al-Imamu al-Bukhari katika kitabu Shurut, katika Sulhul Hudaybiyah, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia Mtume, ya Rasulallah, alasta nabiyallahi haqa, hivi wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu kikweli? Mtume akamwambia bala. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulallah, alasna ala alhaqi wa aduwana ala albatil, sisi hatuko kwenye haki na adui wetu kuwa katika batil? Mtume akamwambia bala. Sayyidina Umar akamwambia Mtume, falima nu'ti daniyata fi dinina idhan, ya Rasulallah, kwa nini tujieke chini? Kwa nini tujioneshe duni? Kwa nini tujidhalilishe? Kwa nini tujiangushe? Basi Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Sayyidina Umar, inni rasulullah, hakika yangu mimi ni mjumbe wa Allah, walastu aasihi, na mimi si muasi Allah, nafuata kila maamrisho yake, wa huwa nasiri, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kunisuru, ndiye mwenye kunihami, ndiye mwenye kunifanyia difaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili linajulisha ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ya'lamu yaqinan anna Allaha huwa nasiru. Kwa hiyo Mtume alipata difaa kwa malaika. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahdi ya kumnusuru na kumhami Rasulullah. Ukiwasoma sahabatu Rasulillah walifanya tadhhiya katika kumnusuru na kumhami Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wasome masahaba akina Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, Sayyidina Talha ibn Ubaidillah, Sayyidina Hassan ibn Thabit. Wote hawa walifanya tadhhiya kwa ajili ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ukitazama katika vita vya Uhudi, anapokea al-Imamu Tirmidhi katika kitabu al-Manaqib ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika vita vya Uhudi aliwaambia masahaba, man arada an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah, yeyote ambaye kwamba anataka kumwona shahidi anayetembea katika ardhi amtizame Talha ibn Ubaidillah, alipata shahada kutoka kwa Rasulullah. Isitoshe, soma katika Fathul Bari, anapokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa As-Sayyida Aisha. As-Sayyida Aisha asema, kana Abu Bakr idha dhukira yauma Uhudin, alikuwa Abu Bakr inapotajwa siku ya Uhud alikuwa akisema al-yawmu kulluhu li Talha, hii siku nzima ni ya Talha. Maana yake Talha ndiyo alikuwa man of the match siku kama hiyo, man of the ma'araka. Kwa hiyo sahabatu Rasulillah kulipatikana tadhhiya kwao kwa ajili ya kumhami Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na hizi nawadirul hubbi Watadhhiyati watafani wadifaa hazikupatikana kwa masahaba tu, bali zilipatikana vile vile kwa mu'minat sadiqat, wanawake waumini wa kikweli kweli, zilipatikana vitu kama hivi pia kwao. Katika hivyo hivyo vita vya Uhud, Mtume alayhi salatu wassalam lamma faragha min dafni shuhadai wathanai ila Allahi watadharrui ilayhi, Mtume alipomaliza kuwazika mashahidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha na kunyenyekea kwake, insarafa raji'an ila almadina, Mtume alitoka akawa anarudi zake Madina. Na hapa ndipo ilipodhihiri dhawahirul hubbi watafani watadhhiya kutoka kwa mu'minat sadiqat, kama ilivyopatikana kwa waumini wa kiume athna almaraka. Anapokea al-Imamu Tabarani katika tarikhi na al-Imamu al-Baihaqi katika ad-Dalail na Ibn Hisham katika As-Sira kutoka kwa Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas asema marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bimra'atin min bani Dinar. Alipokuwa Mtume anarudi Madina, alipita kwa mwanamke katika Bani Dinarin, waqad usiba zawjuha wa akhuha wa ibnuha wa abuha bi Uhudin. Mwanamke huyu alipatwa na msiba wa mumewe na nduguye na mwanawe na babake, msiba wa watu wanne katika siku moja. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas asema falamma nu'u laha, alipokuwa anapewa habari hizi na kupewa taazia, huyu mwanamke aliulizwa, aliuliza fama faala Rasulullah, mimi mwanzo nipeni habari za nani? Za Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Akaambiwa huwa bikhairin kama tuhibbin, Mtume yuko salama kama vile unavyopenda na unavyotaka. Akatoa ombi, arunihi hatta andhura ilayhi, nionesheni nimtazame Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Akaoneshwa yule mwanamke, falamma raatuhu, alipomuona Rasulullah akasema kullu musibatin ba'daka jalal, kila musiba baada ya uzima wako wewe Rasulullah ni mdogo. Kuondokewa na baba, kuondokewa na mwana, kuondokewa na mume, kuondokewa na ndugu ni msiba mdogo sana, maadamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuko hai na yuko salama. Kwa hivyo nawadirul hubbi watadhahi watafani wadifai hizi zilipatikana kutoka kwa malaika na Allahu subhanahu wa ta'ala na sahabatu rasulillah, hata na waumini wa kike. Ndugu Waislamu, mimi na wewe tumefanya kipi kumhami Rasulullah? Mimi na wewe tumefanya kipi kumnusuru Rasulullah? Mimi na wewe tumefanya kipi tuseme hii ni tadhhiya kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Udhran ya Rasulullah, wallahi tumekuwa na taksir nyingi. Cha muhimu tushikamane na mwendo wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tupambike na tabia zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, tuieneze da'wa yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asa na sisi labda tutakuwa miongoni mwa wale walioweza kumnusuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Fakhrul mashariqi wal magharibi Ahmadu, huwa qudwati wa lahu almanaqibu tashhadu, Huwa khatamun lil anbiya'i ta'attarat fi dhikrihi al-anfasu dhaka Muhammadu. Man dha sa'aqsidu, man dha sa'aqsidu ghayrahu kawasilatin au uswatin baina al-khalaiqi tuqsadu, au abtaghi mathalan siwahu wa aqtadi wa bihi almalaiku kulluha tatajasadu. Huwa awwalun, huwa awwalun qabla almalaiki wathara, huwa kawkabun, huwa ayatun, huwa farqadu. Dhaka ash-shafi'u idha al-jahimu ta'ajjajat, idh la manasa wa naruha tatawaqadu. Yawma al-ma'adi idha su'iltu faman tura fawqa al-lisani siwa al-habibi yuraddadu. Kullu ash-shawahidi law dhakartu satakhtafi, wa Muhammadun duna ash-shuhudi mukhalladu. Man dha ala khuluqin adhimin ghayrahu falkullu mashbuhuna wa huwa muakkadu. Sallu alayhi wa sallimu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.